Na kuna mke naye pia alishazoea tabia ya kupigwa, kama hajapigwa hatulii, mpaka wampige ndio anasikia roho yake inatulia. Sababu kwa wanawake wasiokuwa na hekima, mara kwa mara hii egalite na wafanya kuwa na kiburi
Mwanaume ambao anaweza kukataza mke wake kufanya kazi ni mpumbafu.
zaidi. Wale wanaokataa, kuna wale wanakataa kwa ajili ya wivu. Mke wangu akienda huko nisikomuona, atamtongoza huko, watamwambia mambo mengine mengine hivyo.
Sana.
Na
Kama sisi tukingali wadogo, tukingali tunasoma kazi hapa, tukijiingiza mshida kama hizo za kubebeshana mamimba, unaona tunajiletea hata shida maisha yetu ya baadaye.
mambo mengine ya pili ni tamaa. Napotizama mivalio, watu wengine wanavaa hivi, wanavaa hivi, wazazi wake hawana uwezo wa kumvika kama vile anavyotaka, anayataka sasa ile mavazi kwa wavulana. Mvulana pomtanisha kidogo, anamwambia niuzie kwanza kitu fulani. Akimuuzia naye anamtaka sasa mapenzi. Akimtaka mapenzi moja kwa moja pale ndio kunatokea mimba. Na yule kijana sababu hajitayarishi na lolote, analala kwao, anakula kwao, ni sharti mimba ataikataa. Sababu
Lakini hao nao wakija hapa, hiyo esprit itabadilika, na hiyo muda ya kutembea ndani ya wale watoto wanamke hawatakuwa na hiyo muda sana.
Sisi tuko vijana, tukingali wadogo, tukingali na muda wa kukula raha, ila tumeona mambo kama hayo hayafai, tukaamua kukuja hapa kusoma kazi ili kesho yake tusaidie baadaye.
Na ile kuonesha kisi kwao hawana kitu, hiyo tamaa, nipe za chai, nipe hizi. Hakuna mwanaume anaweza kukupatia mara pili mara tatu akose kukwambia bane cha moto. Ndio hivyo mama yake.
kwanza mwanamke kubeba mimba akiwa na umri mdogo inatokana na malezi. Pengine kuna malezi mengine ambao wazazi wanawacha watoto vile vile bila control, bila kuwatizama, bila kuwachunguza, wanawacha wanaendaenda tu. Mtoto anakwenda shule asubuhi, anaporudi angetoka shuleni saa 7, anafika nyumbani saa 10, na mzazi hatamuuliza kitu. Wame wengi wakipata pesa zao, anajali marafiki, anajali hizo pombe, pengine na mahawara hawara, afu yule mama hapate haki yake kama ilivyo. Huyu mama anajua mume wake anatumikia tuseme 50,000 kwa mwezi, alafu kila mume wake akija mwisho wa mwezi anampa 10,000. Anatizama 40 zimepita wapi hajui, hazikumlisha mtoto, hazikusaidia chochote. Huyu mama anakuja kulalamika kwamba anateswa, na ni kweli ameteswa.
Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Yes, wapenzi wa ASOV TV, ni mtangazaji wenu Nancy Amanda kwenye microphone. Yes, nyuma ya kamera yuko Wise Pro. Hiki ni kile kipindi chenu wanawake tusonge mbele. Leo nakuja kuonana na kina baba ambao wanafanya kazi ya kutengeneza viti vile vya ndani ili tuweze kujua matatizo yako kati ya kina mama na kina baba, kwa sababu kuna kina mama wengi sana wanalalamika kwamba kina baba wanawatesa. Yes, ndo tumeshafika hapa weza kusikiliza ni nini ambacho tutakiongea. Nimemsalimu sana Darish Kanzika, nimemsalimu sana Dama Mima Nana, bila kusahau timu yote ya ASOV, ASOV RD Congo, ASOV Burundi, Tanzania na dunia nzima. Sijamsahau Dajani hapo Sweden, wa mama Walin Shopping hapo Sweden. Yes, fuata kipindi chetu, ni mtangazaji wenu nani? Yes, kama nilivyowaambia, hapa ndo pale ambao wale kina kaka na kina baba wanafanyia kazi. Acha niweze kuongea nao mawili matatu. Habari yako?
Nzuri.
Jina lako unaitwa nani?
Ani.
Ani, unaonekana mdogo, na miaka mingapi?
17.
Miaka 17 ungekuwa bado upo shule. Hausomi ama unasoma?
Na hapa nilikuwa nasoma na hii ni mamoja na masomo, ila hii ni masomo ya kazi.
Kwa hiyo uliamua kuacha masomo ya kawaida ukaona tu bora zako uje usome masomo ya kazi. Maisha ya kawaida yamekushinda eh?
Eh.
Okay, ni vizuri gisi au kukaa nyumbani ukaona bora uje usome hata hivi. Hapa mimi naona ni fresh, au unasemaje?
Na hapa kweli ni sawa, maisha yataendelea vizuri.
Okay. Yes, kama kawaida mnaona hapa kuna wengine kina kaka, habari zenu?
Safi.
We mzima?
Mzima.
Kwa jina unaitwa nani?
George.
Hii kazi yako inaonekana inachosha. Kwa siku ukimaliza kazi unafanya nini?
Najisaidiza kitu kidogo ya
Hii kazi una muda wa kiasi gani ambao unaijua?
kama miezi 3 hivi.
Nasikia unafanya kazi alafu hii kazi inachosha. Huwa ukimaliza kazi jioni unafanya nini?
Nanywa maziwa kama vitu kama hivyo, najisaidia kitu kidogo.
Okay, basi endelea kwanza kufanya kazi, naweza kuongea na wengine. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Na wewe pia unafanya kazi hapa?
Ndio.
Okay. Naona mnafanya kazi mko wengi, alafu mnaonekana vijana. Hivi mkipata hela, kitu ambacho mnapenda kukifanya ni nini?
Kujisaidiza matumizi madogo madogo. Unajua mwanaume sio kila matumizi mzazi anapaswa kununulia ama kusaidia yeye. Kuna vitu vidogo vidogo anapaswa kujinunulia kama vitu vya makanda mbili, maviato, kujishevisha nini.
Okay. Hivi kupata hela bado mpo wadogo sio ndo sababu ya kufanya wanaume mkutane mmewapa mimba kina dada?
Hapana, hiyo ni kawaida. Kuna wanaume wengi na tatizo kama hilo na wafikiaga, ila kwa sisi tunajua kitu ambacho tunatafuta hapa ni kitu kinaweza kutusaidia hata huko kesho. Sisi hatuna malengo hayo kabisa.
Hivi sababu ya mwanaume kukaa na mimba inakuwa ni ipi?
Ni matatizo nyingi sana. Kama sisi tukingali wadogo, tukingali tunasoma kazi hapa, tukijiingiza mshida kama hizo za kubebeshana mamimba, unaona tunajiletea hata shida maisha yetu ya baadaye.
Ushauri kwa vijana wenzako ambao saa hizi wanawapa wanawake mimba alafu wanakana.
Ushauri ndani kawapa, hiyo njia wameamua kufata hiyo, waache kabisa. Sisi tuko vijana, tukingali wadogo, tukingali na muda wa kukula raha, ila tumeona mambo kama hayo hayafai, tukaamua kukuja hapa kusoma kazi ili kesho kesho yake tusaidie baadaye.
Yes, asante sana. Hapa tunaona kuna mtu mwingine lakini anaonekana mdogo sana. Alafu na yeye anaonekana anafanya kazi. Habari yako?
Salama.
Mzima.
Mzima kabisa.
Unaonekana mdogo lakini unaonekana tena hapa uko kazini. Unafanya kazi hapa?
Na mimi natumika hapa hapa.
Unaonekana kama ungekuwa bado upo shule. Sababu ni gani ambayo inakufanya uko hapa?
Sababu hivi tuko kwenye vakansi. Nimeamua kutumika hiyo kwa sababu nisibaki nakaa nyumbani sana.
Na anayewafunza kazi ni nani?
Huyu hapo bingwa.
Aliwaambia kwamba inaweza kuchukua muda wa kiasi gani mpaka uweze kufanya kazi vizuri na ishe?
Hapana, inatokana na bidii ya mtu. Na ukitaka kujua tu mbio, fuatiliana na mwalimu wako alokuita utumike hapa.
Okay. Unaonekana una akili nyingi kwa sababu unavyojibu unaonekana unajua kujibu. Kwa masomo unatupendaga kutoka ngapi?
Mimi siwezi nikazidisha wa 10.
Hongera sana.
Asante.
Yes, wapenzi wa ASOV TV, endelea kufuatilia vipindi vyetu, endelea kufuatilia vipindi vya ASOV TV. Ni Nancy Amanda mtangazaji wako kwenye microphone na niko hapa na hawa vijana. Habari yako kijana?
Vizuri.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Ali Patrick.
Ali Patrick, we ni mume wa mtu au bado uko single?
Mimi ni mume wa mtu na mke na watoto.
Okay. Tuliambiwa wewe ndio unawafunza hawa watoto kufanya kazi. Huwa ni kitu gani wanapenda kukifanya kama watoto labda kinakuudhi, wanakusumbua?
Mimi nimefunza hao watoto, nafunza na wababa. Yaani hao watoto sikutaka vitu ya kuhangaika mubarabara, kwa sababu watoto pako wamoja weniko nao masomo mewashinda. Meamua kuwachukua kuwafunza kazi. Na kwa hivi kazi hivi wanaelewa vizuri.
Inasemekana sana sana ati wanaume ndio mnapenda kuwakosesha wake zenu kufanya kazi kwa sababu mnaona wakienda kufanya kazi labda wakiwa na pesa watawadharau. Shida ni ipi? Ni kwa nini wanaume mnapenda kuwakataza wake zenu kufanya kazi?
Mwanaume ambao anaweza kukataza mke wake kufanya kazi ni mpumbafu. Kwa sababu maisha ya hizi siku ni kusaidizana. Mke anatembea huko na mume anaenda huko. Mimi ndeza nikakosa kama mimi ni teknisie, siguse pesa kila siku. Lakini pako siku ndeza kuwa sikugusa pesa, lakini watoto watakula. Mwanamke akipata kama ni ndagaa tutazikula hivyo hivyo. Na mimi nikipiga huku kwa sababu sipate kila siku, namuongezea mtaji, anaendelea mkazi zake. Ndio.
Ni ushauri gani ambao unawapatia wa vijana ambao saizi wanawapa mamimba wanawake alafu mwisho wa siku wanakana?
Ushauri nawapatia wajikaze, waje wanisogelee.
Mimi natumikia hapa ni Cibitoke, barabara ya tatu. Waje wanisogelee nao wajifunze pamoja na wengine, kwa sababu ile kutembea barabarani hawafanye kitu, wanaiba ndani nyumba yao, wanaiba ma TV, wanaiba madeke, ma vitu gani, ndio inasababisha. Kwa sababu mwanamke akishamuomba mafuta hana nafasi kwa taitoa, ila hao wapeti ambao niko nao hawezi wakakosa 5,000, 2,000, 1,000, hawezi wakaikosa. Lakini hao nao wakija hapa, hiyo esprit itabadilika, na hiyo muda ya kutembea ndani ya wale watoto wanamke hawatakuwa na hiyo muda sana. Ndio.
Unadhani ni nini sababu ya wanawake kubeba mimba bado wakiwa wadogo? Maana kwa siku hizi tunaona wanawake ambao wanabeba mimba ni wanawake wadogo wadogo kuanzia miaka 14, 13. Wengine wanaacha masomo kwa sababu walibeba mimba, wengine wanapata na magonjwa. Unadhani sababu ni nini inayofanya wapate mimba bado ni wadogo?
Bo, pako bitu mbili. Pako watoto wanamke wako na tamaa. Hiyo tamaa inawatuma kwa kutafuta wao wabiana wanawakia kuma studio fasi gani, wanawapatia ile ma sanfra waliiba huko, walifanya nini, wafanye kazi. Ingine kitu unakutana kwao hawana kitu, na ile kuonesha kisi kwao hawana kitu, hiyo tamaa. Nipe za chai, nipe hizi. Hakuna mwanaume anaweza kukupatia mara pili mara tatu akose kukwambia bwana cha moto. Ndio hivyo mama yake.
Nakushukuru sana, naona hapa kuna kina baba wengine, acha nao niweze kuzungumza nao maneno mawili au matatu. Yes, endelea kufuatilia kipindi chetu, ni ASOV TV. Habari yako kaka?
Ni jambo jambo.
Uko bien?
Uko bien.
Naona uko kazini. Kazi inaendaje?
Inaenda bien bien tu.
Habari yako na wewe?
Nzuri tu,
Kazi inaendaje?
kazi inaenda vizuri sana. Mnaona tunatumika, nitakuta kwenye kazi mara moja tunatumika.
Hivi huwa inawachukua muda kiasi gani kutengeneza viti mpaka vinaisha kabisa?
Kiti kama ni salo yote nzima tunafanya muda wa wiki 2 tu tunamaliza.
Na viti ambavyo mnapenda kuviuza ni vya bei gani? Kwa sababu tunaona vyote ambavyo viko hapa ni viti ambavyo walileta mrudilie, yani vile vipya unakuta viko kwa bei gani?
Vipya tunakuwa tangu milioni 1 hadi milioni 2 na milioni 3 inawezekana, lakini inatokana na modeli mtu alichagua.
Tunaona we ni baba ambaye ni baba umri sio mdogo kivile, inaonekana kuna mambo mengi ambayo unayafahamu. Tungependa kuuliza ili swali kuhusu usawa kati ya mwanamke na mwanaume, nasema egalite, hicho kitu unakizungumzia kwa nini kama baba au kama mwanaume?
Kuhusu hii egalite kati ya mume na mke, haya ni mambo ambayo hayakuwepo zamani. Enzi za baba zetu hayo mambo hayakuwepo. Yametokea tu sababu wazungu wanatuletea mambo mengi. Na naendana na demokrasia hatuwezi kupinga. Tunayapokea vile, lakini hayakukuwa mazuri zaidi. Sababu kwa wanawake wasiokuwa na hekima, mara kwa mara hii egalite inawafanya kuwa na kiburi. Inatuma waheshimiwa waume zao, inatuma wanafanya wanavyotaka nyumbani, wakijua eti akinivuruga kadogo nitakwenda kumshitaki. Na vile kumekuwa na kituo cha polisi kinachoshughulikia maswali ya waume na wake, inaposwat unakutana wamama wanatia kiburi, wasema tuko sawa, hawezi kunionea, hawezi kufanya hivi. Lakini wakati wa enzi za baba zetu mambo hayakuwepo. Lakini basi acha tuendane nayo tu, hata kwa ni magumu.
Unahisi ni kwa nini wanaume wengi wanapenda kuwakataza wake zao wasifanye kazi?
Wanaume kuwakataza wake zao wasifanye kazi inatokana na hali ya mtu binafsi. Sababu mtu hawezi kukupinga wakati nyinyi mna maisha ya umaskini, ya ufukara, hamna kitu, anakupinga pinga, hamuelewani. Alafu akishakuwa na pesa zake sasa, akishatumika anapata pesa, njoo pale sasa mambo yanazidi. Lakini ilikuwa vema mtu amwache mke wake kufanya kazi. Sababu leo tukitizama hata watu wakubwa, maafisa wa serikali Hata hivyo wake zao wanakwenda Madubai, wanakwenda Shine, wanakwenda wapi, wanatumika. Na hata wengine wa fonctionnaire, unakutana mume anatumika na mke anatumika, wanakusanyia pamoja. Kuna wale wanachangia makaunti, wengine wako na akaunti zao tofauti. Lakini zaidi wale wanaokataa, kuna wale wanakataa kwa ajili ya wivu. Mke wangu akienda huko nisikomuona, atamtongoza huko, watamwambia mambo mengine mengine hivyo, na akiwa na pesa pengine hata kubaliana na mimi tena. Ni hayo tu.
Ni ambacho mwanamke anaweza kakifanya kikampeleka mpaka mwanaume wake kumpiga.
Kitu hicho nitazungumza kwa machache, ni kwamba sikifahamu. Sababu tunaposoma hata Bible anatuambia kwamba mwanamke hafukuziwi isipokuwa tu kwa kosa la uasherati. Akifanya zina anaweza kufukuzwa kabisa na mume wake asimrudi tena, na atakayemchukua mwingine atakayemchukua naye amezini. Lakini kosa la kumpiga mtu sio vizuri. Kwanza ni kukiuka haki za binadamu. Kumpiga mtu sio mtoto aliyemzaa, ni mwenzako kwanza, ni rafiki, ni ndugu, au kama tu muumize umize tu sio vizuri. Lakini sasa kuna wale wana magomvi yanayotokana pengine mwanamke huyu ni mlevi, pengine anakunywa pombe, akishafika nyumbani anakuwa na domo kubwa sana, kumtusi mumewe, kufanya mambo siyowezekana. Akiwa naye na hasira ya karibu wanagombana, na katika kule kugombana basi, na kuna mke naye pia alishazoea tabia ya kupigwa, kama hajapigwa hatulii, mpaka wampige ndio anasikia roho yake inatulia. Wanawake wa namna ile. Lakini kawaida si vizuri mtu kumpiga mke wake. Yeah.
Wapenzi wa ASOV TV, hapa tunaelekea mwishoni mwa kipindi, ni kama tunaenda kumaliza kipindi chetu, lakini kabla ya kumaliza kipindi chetu acha tuelewe tukieleweshwa na huyu baba. Hivi ni kwa nini wanawake siku hizi unakuta wanapata mimba bado ni wadogo, alafu na wanaume siku hizi akimpa mwanamke mimba ni lazima akatae?
Kwanza mwanamke kubeba mimba akiwa na umri mdogo inatokana na malezi pengine. Kuna malezi mengine ambao wazazi wanawacha watoto vile vile bila control, bila kuwatizama, bila kuwachunguza, wanawacha wanaendaenda tu. Mtoto anakwenda shule asubuhi, anaporudi angetoka shuleni saa 7, anafika nyumbani saa 10 na mzazi hatamuuliza kitu. Huyo mtoto anaona kwamba kutembea ovyo ovyo inatosha na inafaa pengine kwa wazazi wake. Hilo ni moja. La pili, kunakuwa mambo mengi tukitazamia kwenye muziki, tazamia kwenye masinema, mambo yanayopeperushwa kwenye mitandao, habari za mafacebook na vingine. Watoto wadogo wanaona mambo makubwa yenye kuwapita. Kumbuka sisi tulipokuwa wadogo bado tulikuwa tunatazama hata sinema zimoja, wanasema non admis kwa mtoto wa moins de 18 ans, lakini leo unakutana mtoto wa 12 ans anaangalia sinema ya aina yoyote, kama ma telenovela wanaonyesha watu wanabusiana, wengine wanakumbatiana, watoto wanaona yale, wanaanza kuyafikiria. Vijana wadogo nao kama vile wavulana wanatizama yale mambo, alafu wanasema na mimi ningekuwa kama huyu. Unaona mapenzi ya ule muhindi ya ule mapenzi ya ule fulani yalikuwa mazuri, wanaanza kuyaiga wakiwa bado wadogo. Na watoto wanawake wakisha kuwa na mazoea ya kucheza cheza na wanaume na kugusiana gusiana, wanakuwa sasa na ile, wanakuwa na ile hisia inawapanda haraka, hawana tena ile namna ya kujizuiza. Pale kunatokea mambo ya mimba mimba. Mambo mengine ya pili ni tamaa. Unapotazama mivalio, watu wengine wanavaa hivi wanavaa hivi, wazazi wake hawana uwezo wa kumvika kama vile anavyotaka, anayataka sasa ile mavazi kwa wavulana. Mvulana pomtanisha kidogo, anamwambia niuzie kwanza kitu fulani. Akimuuzia naye anamtaka sasa mapenzi. Akimtaka mapenzi moja kwa moja pale ndio kunatokea mimba. Na yule kijana sababu hajitayarishi na lolote, analala kwao, anakula kwao, ni sharti mimba ataikataa. Sababu nyota yake inakuwa imezimika na malengo yake ya mbele hayaoni tena. Sababu inakwenda kuwa baba, baki nitakaa nyumbani, nilikuwa na mpango wa kwenda South Africa, kwenda wapi sitaenda tena. Anapita anakimbia sasa na epa epa. Naona ni hayo.
Hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini hiki kimoja tena nacho. Akina mama wanalalamika kwamba wanaume wanawatesa. Sababu ni nini, na ni kweli au ni malalamiko tu ya akina mama?
Kina mama nyumba nyingi zipo, lakini hatujue yale yanayofunganiwa ndani. Kule ndani kuna siri nyingi. Ni kweli kwamba kuna waume wasiojali wake zao. Waume wengi wakipata pesa zao, anajali marafiki, anajali hizo pombe, pengine na mahawara hawara, afu yule mama hapate haki yake kama ilivyo. Huyu mama anajua mume wake anatumikia tuseme 50,000 kwa mwezi. Alafu kila mume wake akija mwisho wa mwezi anampa 10,000. Anatizama 40 zimepita wapi hajui. Hazikumulisha mtoto, hazikusaidia chochote. Huyu mama anaposha kulalamika kwamba anateswa, na ni kweli ameteswa. Na kuna wengine wa mama sasa ambao wanataka mume wake akipata hiyo 50,000 amletee yote, yeye njoo ahukumu pesa zile. Mume naye hatakubali yale. Asipokubali sasa, huyu mama analalamika kwamba anateswa. Lakini tukifuata pale huyu anakuwa hajateswa. Lakini huyu anayepewa 10, 40 inapotea, huyu anateswa ni kweli.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante pia.
Nashukuru wapenzi wa ASOV TV, nashukuru watu ambao mlifuatilia kipindi chetu. Alikuwa ni mtangazaji wenu Nancy Amanda, na ni ASOV TV. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Yes, nyuma ya kamera yuko Wise Pro. Ciao, bye.